Kwa hiyo ukaona sasa uchukue malaya zako uwalete nyumbani kwangu kwenye kitanda changu. Jamani, hivi unajua hizi ni dharau zilizopitiliza wewe. Kwa hiyo mijumba yote hujaiona huko. Vichaka vyote hujaviona. Ukaona sasa univunjie heshima, umlete huyu malaya ndani. We binti, fanya safari. Sasa sikia. Leo nataka baba yako na mama yako wajue hivi vitimbo ambavyo unanifanyia wewe mbwa wewe.
Nisikilizeni tafadhali, hii iwe siri yenu, msithubutu kuja kumwambia mama yenu, japokuwa hata huyo aliotoka hapa vile ni mama yenu. Haya, vipi, mbona hivyo spidi kali? Ndio kwa sababu ya mlima au kuna jambo gani?
Mwambie brigedia alichokuwa anataka kumwambia. Mwamba mwenyewe, King of Washarati. Yaani hapa ni sawasawa kama kesi ya utimbi, umempelekea na timbi lio. Unamuonaje mwamba? Yaani mimi na baba yangu ni popo mbili za vuka mto. Like father like son. Kwa ujumla tunaitwa WWUD, wahanga wa ukahaba duniani. Kwa sisi ni hatari pumbavu zetu.
Allah! Allah! Allah!
Kweli leo hii loji imeingiliwa mwenzangu. Hivi inakuwaje mwanaume unapiga makelele kiasi kile? Mimi mwenzio haya mambo nimezoea kwa wanawake. Kwa mwanamke kawaida sana, lakini kwa mwanaume sio kawaida.
Sasa mtu kama ana ugwadu wa mwaka kichupa kimejaa, kwa nini asipige kelele?
Hata kama mwenzangu. Halafu sasa cha ajabu, chumba namba 103 sauti zile zile, halafu namba 102 pia sauti ile ile moja. Yaani naona kabisa sauti zinafanana, wewe usikii.
Ndio wateja hao.
Wateja wa leo kiboko. Haya.
Babe, samahani lakini ulivyomaliza kuna sauti umetoa. Sasa cha kushangaza, sauti ulitoa wewe na chumba hichi cha jirani nimesikia hivyo hivyo. Yaani kuna mwanaume naye anatoa sauti kama yako.
Babangu huyo. Yaani mimi na baba yangu waga sauti zetu zinafanana.
Babe.
Uamini, ngoja nimuite. Mogadishu baba.
Niambie kijana wangu.
Nimekusikia ulivyojifedhehesha baba.
Kama kawaida yangu baba, nishajitia aibu.
Hata na mimi nimeshajizalilisha zangu sekunde tu baba. Yaani sisi akili hatuna wala nguvu za kiume pia hatuna. Kwa sisi mbavu zetu.
Allah!
Bwana wewe, kutokana na hizi mvua zinavyonyesha bwana, hapa bata wote wale wamesombwa na maji. Kwa hiyo hapa kikubwa kilichokuwa hakuna kitu.
Ah, mimi nimeshindwa bwana kuvumilia Mogadishu, tuangalie zetu bwana. Ngoja nigeuke ni enjoy vizuri. Ah, Mtulinga. Mogadishu, muona tikiti?
Ukweli bwana, futa limetulia.
Nimelipenda. Mbwa futa.
Mbavu wewe. Wewe ni mimi mamako niko hapa. Ndio adabu gani hizo? Wewe ni kama mkeo hapo, kwa nini unamdharau?
Ah, yeye mwenyewe kajizalilisha bwana. Sasa hapa kwa mke wangu nitaangalia nini hapa?
Huu ni hana matako, ni ana kitako cha bunduki. Ngoja niangalie zangu futa kule Mogadishu. Look at futa.
Wewe mtu mzima umekaa hapa, ni adabu gani sasa kwa mkweo pale?
Bwana sikiliza. Huyu simla mwache asafishe macho. Mimi mwenyewe natia nuru macho pale. Kwa masiala nini? Futa limetulia lile mahala pake pale.
Hivi na wewe mtu mzima uone aibu? Eh? Mkweo kakaa hapa kwa karne gani pale unaiona pale?
Hayo mambo ni hanaga utu uzima, mwache Mogadishu enjoy. Unaionaje?
Kicheche, mi mama yako.
Sawa, najua ni mama. Sasa kama huna chochote nisikwambie. Hauna. Mogadishu tuangalie zetu vitu vizuri. Na nyinyi geukeni mjifunze kwa wenzenu walivyoumbika, sio mnakaa kaa tu. We geuka. Geuka muone vitu vile, sio mmekaa kaa tu hapa. Ah, nyama nyama. Tunapenda nyama. Mogadishu.
Nyama nyama.
Ndio.
Tunapenda nyama.
Nasema nyama nyama.
Nyama nyama.
Aya, tunapenda nyama.
Tunapenda nyama.
Mbwa nyama. Pumbavu zake tunayapenda. Kama hauna nyama, wewe ni mbwa.
Allah! Allah! Allah!
Nyie, naombeni mnisikilize, sina muda kupoteza. Yaani mimi nipoteze muda kwa shilingi 5,000? Sikilizeni niwaambie. Wewe una 5,000, wewe una 5,000, changisheni wote tuingie humu ndani kwa sababu najua nyinyi wazee wa sekunde. Sijui mnanielewa eh?
Kwa sababu mambo ya kuchanga hapa hayawezekani. Yaani mimi nikafanya mbele ya babangu hapa. Ah, hiyo haiwezekani. Hapo cha kufanya kwa mimi nina 5,000 yangu, nafanya kwa muda wangu, baba naye hapo na 5,000 yake atafanya kwa muda wake. Sio wote pamoja bwana, huyu ni mzazi wangu.
Yaani nyinyi mnachekesha. Kama wewe uwezi, mpe baba yako jumla ya shilingi 10,000 niingie naye ndo humu ndani.
Yeye mwenyewe ana ulalo karibu ni gunia 8. Unafika kwa hapo inakuwaje?
Yaani hapa kila mtu ni hana upwilu wake. Hatuwezi kufanya mambo sijui mwingine hatoe, mwingine sijui aondoka, haiwezekani. Mambo kuchangiana ya nini? Kwa kama inawezekana kila mtu kivyake, au kama haiwezekani mimi basi. Mzee, wewe unaweza kufanya mbele yangu?
Ah, siwezi.
Hata mwenyewe siwezi. Haya, tuondoke.
Tuenzetu.
Na kwa heri. Bye. Yaani eti si tushinde kuzaga mwana eti kisa kuogopa kuchunguliana sijui mambo ya mzazi. Kwani mzee vipi umeniachia lazi?
Lazi itoke wapi?
Ah, si ndo hapo sasa. Ila mzee ni tumejizalilisha ndo sekunde tu.
Ndio vya kurithi vinavyokuwa siku zote.
Ni kweli. Ila kuna muda nilikuangalia nikatamani kucheka, kumbe mzee wangu kwenye kuzagamua uwaga unabanaga makalio.
Allah! Allah! Allah!